Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Msije mkashangaa jinsi ambavyo nimevaa hapa reserve, hapa nyumbani kwetu mvua inanyesha kunyesha. Imenyesha usiku wote, sasa hivi kuanzia saa 8 mpaka sasa hivi inanyesha kunyesha. Sasa hivi ndio imeisha by the way. Ndio maana unaona nipo na makoti mengi na kuanga na matatizo ya kifua kidogo. Kwa hivyo ni vizuri kujikinga. Happy new week, happy Monday and happy new month of March. Karibu ni wapashe na waomba tuweze kuandamana moja kwa moja tusonge mbele. Ajali za ndege huwa mbaya, na Ijumamosi tarehe 28 mwezi uliopita uliona moja iliweza kutukia. Mwanasiasa ambaye ni mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno akaaga dunia pamoja na wale wote ambao walikuwa ndani. Unaelewa, kipindi cha ajali ya ndege inapotokea, mpenzi mtazamaji, ni nadra sana kupata kwamba kuna manusura kutoka pale ndani, na haijaweza kusemekana ama haijaweza kuthibitishwa kutoka kwa investigation iwapo huyu mbunge aliweza kuuawa, lakini njia moja unapata kwamba wanasiasa wanatafutana ni kupitia kwa anga. Napata kwamba watu wakikosana, watu wakiwa na maoni tofauti ya kisiasa wanatafutana kupitia kwa ndege. Sijasema eti kwamba Ng'eno aliweza kuuawa, lakini hiyo ndio njia moja unapata kwamba wanasiasa wanatafutana. Mnaelewa, katika taifa letu la Kenya tumekuwa na visa vingi, ndege zinaanguka, unapata kwamba wanasiasa mashuhuri wanaaga dunia. Mfano mzuri, mnakumbuka mwaka 2012 George Saitoti aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani kipindi kile alikuwa anapigana sana na matumizi ya madawa ya kulevya na uuzaji wa madawa ya kulevya katika taifa letu la Kenya, na alikuwa ametangaza azma ya kugombea kiti cha urais. Alifanya nini? Alifariki siku chache tu baada ya kutangaza kwamba atagombea kiti cha urais, na walikuwa na Orwa Ojode. Around 2016 2015 tuliweza kuona aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani vilevile Nkaissery aliaga dunia. Hao ni wanasiasa. Angalia mtu mwingine ni Ogolla. Ogolla alikuwa ameshikilia wadhifa mkubwa sana katika taifa letu la Kenya, naye ndege ikamchukua. Watu ambao ni mashuhuri akina Kones, Lorna Laboso, wote waliweza kuaga dunia kupitia kwa ndege. Kwa hivyo kuna njia moja ya kutafutana, mimi naona katika taifa letu la Kenya kupitia kwa ndege, lakini naomba muweza kunishika vizuri. Sijasema eti kwamba hii ajali ambayo iliweza kutokea eti Johana Ng'eno aliweza kuuawa, lakini marafiki zake wa karibu wanasema kwamba ndege iliweza kubadilishwa. Alikuwa anatafutwa kwa sababu alikuwa anapinga serikali ya William Ruto, alikuwa anapinga unyakuzi wa mashamba upande wa Ang'ata Barikoi. Ninasema nini leo? Siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi wa Machi mwaka 2026, wanasiasa wanne mashuhuri katika taifa letu la Kenya walinusurika na wao kifo baada ya ndege ambayo walikuwa wanatumia kusafiri kulazimika kutua katikati ya vijiji karibu na nyumba ya watu, yaani kwa lugha ya Kimombo wanaita emergency landing. Ililazimika kufanya what we call emergency landing baada ya kuambiwa kwamba hamtaendelea Kufanya ziara hii, hamtaendelea kusafiri. Na watu ambao walikuwa kwa nyumba walishtuka, wengine wakatoroka kutoka nje. Ni kipi ambacho kimeweza kutendeka mpaka ndege inatua katika compound yetu? Unajua hata wewe kipindi ambapo uko kwa nyumba alafu ushtukie ndege inatua katika compound yako, inatua katika mazingira yako, lazima hata wewe ukuwe worried. Sasa watu kama hao walishangaa mbona ndege inatua katika compound yao. Ilikuwa ni emergency landing, na inasemekana kwamba wanasiasa hawa waliambiwa kwamba wakiendelea kusafiri basi huenda na wao wakaaga dunia. Ikalazimu rubani kutua kufanya emergency landing. Mnaelewa tunaelekea katika kipindi cha siasa na wanasiasa wengi wataanza kutafutana. Najua hilo, wanasiasa wengi wataanza kutafutana. Kwa hivyo hichi kipindi cha siasa mambo yataenda kutokea mengi. Kuanzia sasa hivi, huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu, mpaka tuweze kupiga kampeni mwaka ujao, tumalize uchaguzi mwezi wa nane. Mambo mengi yatatokea, mambo mengi yatatendeka, mambo ya kutafutana kwa wanasiasa yataanza. Hiyo sio siri, ni jambo ambalo unapaswa kujua. Kuna wanasiasa wengi hapa nchini wameacha kabisa kutumia usafiri wa ndege. Angalia the likes of Gachagua. Tangia wakati ule alipokuwa anaelekea Nakuru, ndege ambayo ilikuwa imembeba alipokuwa naibu rais, ndege iliyokuwa inambeba ilipolazimika kutua upande wa Mount Longonot. Kuanzia hapo Gachagua aliacha kabisa kutumia usafiri wa ndege. Mtu mwingine ni Boni Khalwale, na yeye aliacha kutumia usafiri wa ndege. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wacha niweze kukueleza hivi, tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027 mambo mengi yatatendeka, wanasiasa wataanza kutafutana. Usidhani kwamba hawa wanasiasa wanaelewana. Watu hapa nje wanapigania mamlaka bana. Watu hapa nje wanapigania mamlaka, wanapigania sera, na njia moja wanasiasa wanatafutana ni kupitia kwa hewa. Mnakumbuka, sijui ilikuwa ni Zambia mwaka uliopita kabla ya uchaguzi, naibu rais aliaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege. Mnajua ili taifa ambalo liliweza kufanya uchaguzi tu majuzi na rais huyu akashindwa uchaguzi kwa sababu kile kisa cha naibu wake au makamu wake wa rais kuaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege kiliweza kuwashtua wananchi mpaka wakaweza kumkataa rais wa taifa lile. Kwa hivyo mambo mengi, mpenzi mtazamaji, huende yakatendeka wakati huu, haswa wale wanasiasa ambao wanapingana katika taifa letu la Kenya. Ni ushauri wangu kwamba waweze kutumia usafiri wa gari kuliko kutumia usafiri wa ndege. Sijasema eti kwamba wanasiasa wengi unapata kwamba wanauawa kupita kwa ndege, hapana, lakini wengi wao wanatafutana kupitia kwa ndege, upende usipende. Ndio, upende usipende, wengi wao wanatafutana kupitia pale. Hilo ni jambo ambalo unapaswa kujua, na sijasema eti kwamba Johana Ng'eno aliweza kuuawa, lakini lazima mjue kwamba Johana Ng'eno alikuwa na msimamo dhabiti wa kukataa viongozi ambao wako pale juu serikalini kunyakua mashamba ya wananchi upande wa Ang'ata Barikoi. Johana Ng'eno alikuwa mstari wa mbele kutaka Kipsigis waweze kufanyiwa maendeleo. Kwa hivyo wakati huu tunapoelekea kipindi cha uchaguzi, mambo mengi yatatendeka katika taifa letu la Kenya. Ni hayo ambayo niliweza kukuandalia mpenzi mtazamaji. Wanasiasa mnapaswa kukuwa makini, mnapaswa kuangalia ni usafiri gani mnapaswa kutumia, haswa kipindi hichi cha mvua nyingi. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra Endelea kutufuatilia.